Habari yako tena shabiki wa channel yetu. Leo katika video hii tutakuletea stori ya nyani ambaye ni mtumishi wa reli. Fuatana nasi kwa makala mbalimbali bila ya kukosaa. Kutana na nyani mtumishi wa reli. Katika miaka ya 1880 hivi pale nchini Afrika Kusini alikuwepo bwana mmoja maarufu kwa jina la Jumpe akihudumu kwenye kampuni ya reli akiwa kama signalman. Bwana huyu aliitwa Mr. Jumpe. Kwa uwezo wake mkubwa aliokuwa nao wa kuweza kuruka miruko ya hatari kutoka behewa moja hadi lingine kwa kasi ya ajabu pale ilipobidi kufanya hivyo. Hata hivyo, kwa bahati mbaya ikawa siku moja akaruka vibaya na kujikuta anapata ajali mbaya sana iliyompelekea Bwana Jumper kupoteza miguu yake yote miwili. Majina yake halisi aliitwa James Wide. Mwaka 1881 James Wide Mr. Jumper aliamua kumnunua nyani ili aweze kumsaidia kufanya kazi zake kwa kuwa yeye tayari alikuwa na ulemavu wa kudumu. Naam, nyani huyo aliyefahamika kwa jina la Jack baada ya kufundishwa vyema alimudu kufanya kazi zote za bosi wake kama signalman kwa malipo ya bia. Treni inapotaka kuwasili tu nyani anazungusha mtambo. Kazi inaenda vizuri na baadaye anapomaliza kazi yake malipo yake ni kutengewa chupa za bia. Basi ni kufungua moja baada ya nyingine, kulewa kwa kwenda mbele mwanzo mwisho. Matukio yote haya yalijiri pale Cape Town, Port Elizabeth, South Africa Railway Station mwaka 1881.